Tumeona kiongozi wake Abdel Fattah al-Sisi amefika katika ziara ya siku mbili hapa nchini Tanzania. Kuna watu ambao hawafahamu Misri, chimbuko lake, lakini pia wakoje katika upande wa kisiasa, kiuchumi, kijeshi na ujumla wake. Labda moja kwa moja unaweza kutufahamisha kuhusiana na hayo.
Nashukuru sana kupata fursa hii ya kuzungumza katika kipindi hiki. Misri kwa hakika ni nchi ambayo ina historia ndefu sana na ina ushawishi mkubwa katika uchumi na katika masuala ya kijeshi kwa nchi za Kiarabu, japo ipo Afrika Kaskazini kama ulivyosema. Haijaonekana sana kuelekeza siasa zake katika Afrika chini ya nchi zilizokuwa kaskazini mwa Afrika ambazo nyingi ni za Kiarabu. Lakini ni nchi ina nguvu kiasi hicho. Tuna historia ya uhusiano wa karibu sana na Misri, japo miaka ya karibuni huo uhusiano hauonekani. Kwa mfano mwaka 1956 alipochukua nafasi ya uongozi Jamal Abdel Nasser, na wakati huo huo nchi nyingi za Afrika zilikuwa zikipigania uhuru na ukombozi dhidi ya ukoloni. Utaona kulikuwa kuna uhusiano mkubwa sana baina ya kiongozi huyu Jamal Abdel Nasser na viongozi wengine wa mapambano dhidi ya ukoloni. Kwa mfano Rais Nyerere, kina Robert Mugabe na kina Kwame Nkrumah, vile vile Mandela na wengine. Na kwa hakika kisiasa ilikuwa ikiongozwa kama ambavyo sisi vile vile tulikuwa tukiongozwa na ideolojia za kijamaa za kisoshalisti, kwa sababu usoshalisti ulijitokeza kama vile ideolojia inayopambana dhidi ya unyanyasaji, uporaji na dhidi ya ubepari kwa ujumla, na ukoloni ulikuwa ni zao na matokeo ya ubepari. Kwa hivyo uhusiano wetu ulikuwa karibu sana sana sana, hasa kiideolojia. Na wakati huo huo utaona kwamba hata PLO, chama ambacho kilikuwa kule Palestina kikipambana dhidi ya unyanyasaji na ubaguzi wa kule Israel, vile vile walikuwa ni watu wa karibu na Jamal Abdel Nasser akishirikiana na Hafidh al-Assad aliyekuwa rais wa Syria wakati ule, waliweza kuendesha vita dhidi ya Israel, lakini Waarabu wakashindwa. Kwa hivyo kisiasa ina nafasi kubwa sana, ina ushawishi mkubwa sana katika nchi za Kiarabu, lakini haijaelekea sana katika nchi za Afrika, Waafrika wasiokuwa Waarabu. Na kama unazungumza kijeshi, ni katika nchi ambazo zina jeshi lenye nguvu sana ukilinganisha na nchi za Kiarabu. Kiuchumi, kama mtakavyoona, mto Nile una nafasi kubwa sana ya uchumi wa nchi ya Misri na ina watu zaidi ya milioni 80. Kwa hivyo tayari ni resource kubwa sana ya tuseme human resource, rasilimali watu kwa ajili ya kuendesha uchumi wao. Lakini kuna jingine hukuuliza, ni katika nchi ambazo zina watu wasomi wengi sana kuliko nchi yoyote ile ya Kiarabu.
Aha. Naam, Sheikh Abdulrazak Amir Juma, tumeona kwamba kiongozi wa sasa rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kuingia kwake madarakani pamoja na kwamba ana vyeo vingi sana katika sehemu ambazo amepita kijeshi, labda kwa tafsiri hiyo Tanzania inaweza ikapata kitu chochote katika masuala ya kujifunza kutoka katika sekta ya uongozi?
Kwanza tukubaliane kwamba uhusiano wa zamani baina ya Misri na Tanzania umekatika, ile ideolojia tena haipo, na ndio utaona mahusiano ya Misri na Israel ni mazuri kama ambavyo sisi tumefungua mahusiano mazuri sasa hivi na Israel. Kwa hivyo sasa hivi tumo katika mambo ambayo yana viashiria vyote vya kibepari, na tunapozungumza ubepari ni kila mmoja anajaribu kupata kwa mwenzake, yani hakuna urafiki wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Kwa kadri gani wewe ni mwerevu kuona kwamba utafaidika na mwingine. Kuhusu uongozi, hatuwezi kusema kwamba tunajifunza sana kuhusu uongozi wa Misri. Misri uongozi wake una mapinduzi ndani yake, kama tulivyoona Jamal Abdel Nasser alifanya mapinduzi. Huyu Sisi ni kiongozi wa kijeshi, alimuondoa Muhammad Morsi aliyekuwa kiongozi wa Muslim Brotherhood. Kwa hivyo utaona tuna tabia tofauti ya kiutawala. Mimi naweza nikasema kwamba mfumo wa utawala wa kwetu si wa kujifunza kwa Misri, bali Misri inaweza ikajifunza kwetu. Kwa hiyo hakuna kujifunza hapo, lakini kama ni masala ya kwamba tunapata nini na wao wanapata nini, inategemea diplomasia yetu ina nguvu kiasi gani katika mazungumzo juu ya kupata maslahi kwao na wao kupata maslahi kwetu, na hiyo ndio tabia ya ubepari leo hii duniani.
Aha. Tunapozungumzia Misri, kwa mtu yote ambaye anasikia jina Misri moja kwa moja anahusisha kwamba ni nchi ya kidini. Labda unaweza kutufafanulia kuhusiana na nchi ya Misri waliopo ndani.
Hapana, nchi ya Kimisri ni nchi inayoendeshwa kwa mfumo wa kisekula. Mfumo tuseme usekula huu ni ile hali ya kutofautisha dini na siasa au dini na maisha ya kawaida ya binadamu. Tena Misri ni katika nchi ambayo imeibua wataalamu ambao ni masekularisti wanaokanusha dini moja kwa moja. Dini si nchi ya kidini. Ilifanya majaribio haya ya karibuni ya chama hichi cha Muslim Brotherhood cha kidini kutawala, lakini kwa muda mfupi sana waliona matokeo mabaya. Wakristo wa Coptic Church ambao wana historia ndefu tangu, manake hii Macoptic hawa ndio wale kina Firaun, ndio jamii ya Firauna hii. Hawa Wakristo wa Misri walipata tabu sana. Madhehebu nyingine tofauti na madhehebu ya Muslim Brotherhood ilipata matatizo sana. Kwa hivyo wao na sisi ni kama yale tunayasema siku zote kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Haiendeshi kwa dini, bali inaendeshwa kwa mifumo ya kisekula, lakini watu wake wana dini mbalimbali. Kuna Waislamu wa madhehebu mbalimbali, lakini madhehebu kubwa ni Masuni, Mashafi, lakini kuna watu wanaoitwa Masufi, kuna Wakristo wa Coptic Church, kuna Mashia Ithna Sheria, na Mashia Ismailia wana historia ndefu sana ya kutawala Misri vile vile na kueneza himaya kubwa. Kwa hivyo si nchi ya kidini hivyo, bali ni nchi ambayo ina wana dini, lakini serikali yake haiendeshi kwa dini.
Ukaribu na ziara ambayo amefanya Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah al-Sisi kwa Tanzania, unadhani Tanzania tunaweza tukapata nini haswa katika upande wa kiuchumi na kijeshi? Nimezungumzia kijeshi kwa sababu tunaona kwamba Misri wako vizuri katika upande huo.
Sijajua kama katika mazungumzo ya ndani baina ya viongozi wawili walijadiliwa mambo ya kijeshi, lakini mara nyingi sana huwa hayatajwi hadharani.
Naam.
Huwa hayatajwi hadharani, lakini mambo yaliyozungumzwa sana ni katika masala ya medicine na katika masala ya madawa, masala ya tiba, dawa. Misri wako mbele sana, na hili limezungumzwa kwamba wanaweza wakatoa mchango wao kwa Tanzania, kwa mfano kuzalisha dawa fulani fulani hapa ndani ya nchi badala ya kuagiza kutoka nje, maanake kuweka viwanda. Katika mambo ambayo Tanzania inaweza kujifunza kwa Misri ni masala ya umwagiliaji. Kwa hakika mto Nile unasaidia sana Misri katika masala mazima ya kilimo. Hawa wenzetu wanalima mazao mengi sana kwa njia ya umwagiliaji. Kwa mfano, hawa wanalima ngano, wanalima pamba, wanalima miwa hii kwa ajili ya sukari. Wanaweza wakatoa mchango mkubwa. Nadhani unafahamu hata mashuleni tunasoma hii ni empire, ni civilization, ni ustaarabu wenye umri wa miaka 6,000 na zaidi iliyopita. Na himaya hii au tuseme ustaarabu wa Misri ulijengwa kwa asilimia kubwa sana kupitia mto Nile. Kwa hivyo wana maendeleo katika kilimo yana historia ya miaka elfu nyingi. Hawa ndio waliogundua kalenda kupitia mafuriko na kupitia mto Nile. Kwa hivyo wana historia ya elimu kubwa, na tunaweza tukajifunza angalau mambo mawili haya yaliokuwa wazi, mambo ya tiba na madawa, lakini vile vile masala ya kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji.
Aha, labda tukiwa tunamalizia Sheikh Abdulrazak Amir Juma, tumeona kwamba moja kati ya jambo ambalo lipo wazi ni kwamba wanakuja kufungua kiwanda cha nyama hapa nchini Tanzania, jambo ambalo limeonekana kwamba kuwapa nafasi wakulima wa mifugo kuuza mifugo yao katika kiwanda hicho na nyama kuweza kusafirishwa. Labda tukiwa na angalizo la kilichotokea kuhusiana na mapanki, labda kuna lolote la kuweza kuzungumzia kuhusiana na angalizo kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa taifa kwa ujumla?
Ya, bila shaka unapoanzisha kiwanda ndani ya nchi yako, lakini wanaoweka pale kiwanda kile ni watu wa kutoka nje, kuna mengi ya kufaidika. Bila shaka wao wanakuja kwa ajili ya faida, hawaji kwa ajili ya kuwaleteeni tumie maslahi. Kubwa ni kwamba mkulima wetu, mfugaji wetu anaweza kupata soko lenye uhakika, na hili ni tatizo. Maanake sisi mara nyingi wakulima, wafugaji hawana masoko yenye uhakika. Kwa hivyo hatusemi ni angalizo, lakini tunasema ni mambo yaliokuwa wazi kwamba kuna uhakika wa soko, lakini vile vile kuna uhakika wa ajira, na tatu, kuna uhakika wa kujifunza.
Kujifunza taaluma au tuseme sayansi hiyo. Wao watakuja na teknolojia zao, lakini kupitia utendaji kazi wa kila siku watu watajifunza sayansi ya uzalishaji wa mazao yatakayotokana na mifugo kwa mfano.
Sheikh Abdulrazak.